Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Namshukuru Mungu siku ya leo baada ya ibada yetu kubwa hii ambayo tumekuwa nayo tukiifanya kila Jumamosi, iliyobeba ujumbe wa saa ya ushindi na kufunguliwa, ama ibada hii ya maombi na maombezi. Hasa nimelenga kwa ajili ya kupata watu wengi wa Mungu toka maeneo mbalimbali na toka madhehebu mbalimbali. Ni ibada ambayo haifungamani na upande wowote wa kiimani. Kwa hiyo mnaweza kaona kwamba watu wengi wa Mungu wanakuja kwa ajili ya kufunguliwa. Na leo tumekuwa na neno ambalo limebeba sadaka ya ufadhili. Tumeona ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 10 hadi wa 24. Tunamuona mwanamke mjane wa Sarepta jinsi ambavyo aliweza kuifadhili kazi ya Mungu, na ile kazi ya Mungu ikaweza kuondoa mauti ambayo ilikuwa imeingia ndani ya nyumba yake ya mtoto wake. Na tumeona watu leo wengi wakifunguliwa, hasa ambao walikuwa wametupiwa nguvu za mauti, waka ambao walikuwa wamerogwa. Tumeona operation mbalimbali Mungu ameweza kupita. Lakini kikubwa zaidi, hata hao wachache ambao wameshuhudia, lakini kubwa zaidi ni yule mtu ambaye nilikuwa nasema katika roho ya neno la maarifa kwamba kuna mtu yuko mbali sana na amefichwa mbali. Lakini mwisho Mungu akawa ameniongoza vema, nikatamka mtu wa Kilimanjaro. Unamuona yule dada alidondoka na mapepo kabisa yamerealize kwamba ameuzwa Ujerumani kwa Wajerumani. Maana yake yeye ni mtu tajiri na mtu wa international, lakini alishauzwa na bibi yake. Kwa hiyo tokea pale Rombo, na bibi yake asili yake ni mtu wa Kenya, lakini ashukuriwe Mungu toka Jerumani na Bwana ameweza kumrejesha. Ni jambo gani ambalo linaweza kumshinda Mungu? Ukisoma Zaburi ile ya 18 mstari wa 25, Bwana anasema mimi nitakuwa mfadhili kwa wenye kufadhili. Unapoifadhili kazi ya Mungu, unapotoa sadaka zako, unapomtumikia Mungu, naye Mungu anaingia kwenye maisha yako, anakufadhili. Taabu na shida, ziki na aina zote za mateso zinaondoka.
Unatembea na hali ya magonjwa. Toka lango la mauti, toka lango la kifo pale Kilimanjaro, toka lango la kaburi pale Kilimanjaro. Ulimshikilia mtu huyu Iringa, kwenye malango ya Wahehe, kwenye malango ya Wabena, kwenye malango ya Wakinga. Toka, achilia lango la bibi. Bibi anapigwa, bibi anapigwa, unapigwa, unaachia kwa damu ya Yesu. Inua mikono kanisa, hii ni vita. Ulikamata kwenye malango ya Wachaga. Inua mikono, kuna mwingine lango la Wachaga Kilimanjaro. Kuna mtu amekamatwa kwenye malango ya Wachaga. Inua mikono na shuka moshi. Ulikamatwa pale Rombo Mashati. Toka, Rombo inapigwa. Inakamatwa Rombo. Lango la Rombo, lango la Same, lango la Upaleni, lango la Uchagani, lango la Wafipa, lango la Waaya. Toka, achilia, unaitwa. Leo ni siku ya kuachiliwa. Wote mlioshikiliwa malangoni, ulishikiliwa kwenye Nyaruju, toka, achilia kila lango la familia. Lango hilo, lango hilo, lango hilo leo linaondoka, leo linaondoka, leo linaachia, leo linaachia. Lango la Mchaga, Lango la Mchaga. Ulimshikilia huyu.
Ndio.
Umeshikilia nini?
Ndoa.
Ndoa yake.
Elimu ni Genius huyu.
Elimu yake. Genius umekamata.
Ana akili sana.
Sasa akili yake unaiachia.
Kichwa kina Kimechanganya.
Nagusa kichwa hiki. Mahali mnakompangua mimi nampanga upya.
Ndoa.
Fadhili za Bwana naziachilia.
Tajiri.
Naachilia utajiri wake. Naachilia elimu yake.
Juu yake.
Naachilia ndoa yake.
Ndoa yake.
Kila ulikoshikiliwa kwa kafara nzito, damu ya mtu alitolewa sadaka, ng'ombe wa kila aina.
Ng'ombe 69
Toka ng'ombe 69
Tena aliuzwa kwa Wajerumani.
Kwa jina Wajerumani wa wapi?
Uzao wao
Wa Wajerumani.
Kwa Wajerumani.
Wajerumani.
Bibi ana asili ya Ukenya.
Ukemia.
Ui, Karinje.
Wapi?
Karinje.
Nashuka Germany. Inua mikono, tunapiga mataifa. Yuko mbali, yuko Jerumani huyu.
69 tumeamua.
Ng'ombe 69 sadaka.
Tumewauzia Wajerumani wanakula vyakula.
Umeuzia Wajerumani.
Anawauzia tu ile bibi mchawi huyu.
Huyo bibi ana asili ya Ujerumani.
Asili yake Kenya lakini akahamia Moshi.
Na kuapisha asili yake wapi?
Moshi Rombo akahamia, alikuwa asili yake Kenya akahamia.
Aliwapata wa Kenya, Wajerumani aliwapata wapi?
Huyu bibi ana akili huyu. Si mwenyewe.
Wa kimataifa huyo.
Maskini mtoto wa
Kuna ngome zimekamata kimataifa.
Ndio.
Inua mikono nami napiga yeye aliyekamatwa Ujerumani.
Wazungu
Inua mikono, kuna wengine imekamatwa Ureno, kuna wengine imekamatwa Arabuni, kuna wengine imekamatwa Uingereza, kuna wengine imekamatwa Marekani. Mnamilikiwa na mataifa.
Namiliki.
Inua mikono.
Unamiliki uzao.
Yeye anayemiliki wewe kitaifa na mataifa, leo ninaiapisha miungu ya Wajerumani.
Una
Imeanguka, imeanguka, imeanguka. Walitoa ng'ombe 69. Toka kafara ya ng'ombe. Kwa damu ya Yesu naita utajiri wako, mali yako, kile ulikouzwa kwenye malango ya Germany.
Yes, nakufa.
Napiga hiyo Kenya.
Yes.
Napiga hiyo Kenya, asili ya bibi yako. Napiga kama ni Ukambani akuachie, kama ni kwa Wajaruo akuachie, kama ni kwa Wadigo akuachie, Katika jina la Yesu.
Ni Mkenya. Nakufa leo.
Ungamanisho lako na huyu mwanamke leo limekatwa.
Umeniweza leo. Nenda kafanikiwa.
Germany imepigwa, Kenya imepigwa, Rombe imepigwa, kila ulipokamatwa kimataifa.
Nakufa.
Nami naita baraka zako kimataifa, kitaifa, kimataifa. Natikisa mbingu na bahari kwa ajili yako. Leo umeachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asili iliyokufunga imekwisha. Weke chini. Umefunguliwa, umefunguliwa, umefunguliwa. Nasema umefunguliwa, nasema umefunguliwa, nasema umefunguliwa. Inua mikono yako juu, mshangilie Bwana. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu unayefadhili.
E Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa
Nami nasimama madhabahuni leo, nakataa ngome ya Wajerumani, Ngome ya Wajerumani
Leo nakataa ngome ya Wajerumani. Wewe ngome za Wajerumani.
Nazikataa mlikonishikilia kielimu, kindoa.
Kielimu, Kindoa.
Leo achilia ndoa yangu, elimu yangu, maisha yangu Na utajiri wangu.
Leo achilia elimu yangu, utajiri wake huyu.
Haya, lazima akili kwa kila.
Tajiri huyu.
Huyu ni tajiri, anaachiwa.
Tajiri tena sio Tena sio shilingi 2, dola.
Toka nje, achia. Toka, dola zije, tunazikamata. Paundi, hela za Kijerumani zije.
Dola, dola.
Unamiliki madola, unamiliki mataifa, unamiliki farume. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila teso lisiinuke tena, Kila teso lisiinuke tena.
Yes, nakufa.
Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kanisa zima sema damu ya Yesu
Damu ya Yesu
inikomboe dhidi ya makafara ya damu za watu, damu za ng'ombe, damu za njiwa.
inikomboe dhidi ya makafara ya damu za watu, damu za ng'ombe, Damu za njiwa.
Inikomboe nilikouzwa katika malango Ya Wajerumani, Waingereza, Wahindi, Waarabu, Wachina, Wajapani, Wamarekani, watu waliotununua, Waleno.
Inikomboe katika malango Ya Wajerumani, Waingereza, Wahindi, Waarabu, Wachina, Wajapani, Wamarekani, watu waliotununua, Wareno.
Leo tunakataa miungu ya mataifa yaliyotutawala, tunawanyang'anya miliki zetu, dhahabu zetu, fedha zetu, utajiri wetu.
Leo tunakataa ya mataifa yaliyotutawala, tunawanyang'anya milki zetu, dhahabu zetu, fedha zetu, utajiri wetu.
We utajiri uliochukuliwa, tunakuita.
We utajiri uliyechukuliwa, Tunakuita.
Ee Yesu, njoo utusaidie.
Ee Yesu, njoo tusaidie.
Inua mikono yako kama una kinga kupokea dola hivi. Kinga na wewe pokea dola zako. Inua mikono. Baba, mikono hii itakamata fedha za kigeni. Narudia, utakamata fedha za kigeni.
Amen.
Utakamata fedha za kigeni.
Amen.
Fedha za thamani.
Amen.
Utakamata pound.
Amen.
Utakamata dola.
Amen.
Utakamata fedha ya Arabuni. Mungu akupe utajiri.
Amen.
Mungu akupe utajiri kwenye mikono yako.
Amen. Amen.
Kwenye mikono yako.
Amen.
Bwana afadhili.
Amina.
Akupe mkono wa fadhili.
Amen.
Akupe mguu wa fadhili.
Amen.
Akupe jicho la fadhili.
Amen.
Kila hatua unayoiendea uzione fadhili za Bwana.
Amina. Amen.
Katika jina la Yesu, watu wote tuseme amina. Mpe Bwana makofi. Ongeza makofi ya shangwe. Vigeregere wenye vigeregere. Haya dada, shida yako kubwa nini?
Tangu nimemaliza chuo 2012 mpaka leo sijabarikiwa kupata kazi.
2012 umemaliza chuo. Umesomea nini?
Diploma ya procurement and supplier management.
Procurement and supplies.
Nikitaka kuendelea na chuo nakuwa mzito.
Unakuwa mzito. Leo nataka ndoa upati.
Ndoa.
Wewe mtu wapi?
Baba Mchaga, mama Mnyamwezi.
Bibi yako mtu wapi?
Bibi mzaa baba mimi najua ni Mchaga wa Rombo.
Wa Rombo eh? Haya, Rombo Mashati.
Rombo Mashati.
Haya, Bwana asifiwe. Mungu amsaidie. Bwana asifiwe. Tunapoomba Mungu anafanya. Tunapoita Mungu anafanya. Huyu alikuwa mbali sana. Kwa hali ya kawaida umpati. Amevuka mabara na mabara, yuko Germany. Lakini Mungu anamtoa Germany na utajiri wake unarudi mahali hapa. Mungu akubariki. Nami nasema Mungu akubariki. Nasema Mungu akubariki.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.